Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ufahamu wangu unazidi kufunguka siku hata siku. Leo nimekuja na mada inayosema kwamba manabii ndio chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika. Manabii ndio chanzo cha ndoa nyingi zilizo na migogoro. Manabii ndio chanzo cha wanandoa wengi kuuana vibaya, kuachana kwa namna mbaya, kuchinjana, kuumizana, kupeana sumu, kuishi kwa vinyongo. Manabii ndio chanzo kikuu. Nitafafanua kwa namna gani naamini nitaeleweka. Katika namna nyingi manabii wamekuwa wakiongea sana, pia na mitume wakiongea na kuwatabiria watu kwamba naona kesho yako nzuri, kesho yako mwakani, unakuta binti hajaolewa anaambiwa mwakani majira kama hayo utakuwa na mtoto wako, na ukiangalia ni mtu ambaye moyo wake unaona akipata mtoto labda ndo atapata heshima, au mtu pengine hajaolewa na akiangalia kweli, pamoja na kwamba hajaolewa, akiangalia walioolewa anaona ni kama kuna kitu anapata, anahisi kwamba atakuja kueleweka kwa watu au ataheshimika pale ambapo atakuwa ameolewa au kuoa. Lakini kumbe heshima ya mtu sio mpaka awe ameoa au ameolewa, ila heshima ya mtu ni kumshika Mungu vizuri. Ukimshika Mungu vizuri, uwe umeoa au hujaolewa, lazima heshima yako itakuwa pale pale, na zaidi unaweza kuwa hujaolewa au hujaoa, ila ukaheshimika na kuonekana vizuri zaidi ya anayejiita ameolewa au kwamba atapata heshima kupitia ndoa. Sasa manabii nyingi zimekuwa zikitolewa kwamba unakuta ni binti pengine anaona umri umeenda, anahisi kwamba kinachofanya asiolewe ni kwa sababu ya mikosi, laana, lakini kumbe maisha yake ni ya hovyo, na anapita kwa nabii, nabii, mimi niombee, mimi kila nikichumbiwa uchumba unaachika, uchumba unavunjika, unakuta tumekaribia kabisa kufunga harusi, uchumba unavunjika, nabii niombee. Na pia anaweka mikono anaomba. Mtu anajua, badala ya kumwambia kwamba maovu yako ndio yanayofanya wale watu ambao wakikusogelea wakuoe, wakija kuchunguza tabia zako, mwenendo wako, anajua historia yako, anajua huyu mtu ataenda kuniumiza. Kwa hiyo bora hizi hela ambazo nimeshatoa, pengine kama nikishika uchumba nimeshatoa, bora niachane nazo kuliko kuchukua huyu mtu ambaye tutaishia kugombana. Badala mtu aambiwe hivyo, badala binti aelekezwe hivyo kwamba wewe umemkosa Mungu, umeshindwa kuishi vizuri na Mungu, ndio maana uchumba wako unavunjika. Lakini mabinti, sana sana mabinti wanaambiwa usipoolewa ni mkosi, kwa sababu binti huwezi kwenda kumtongoza kijana ili akuoe, ila kijana ndo anamfuata binti. Kwa sababu hiyo kijana anaweza kumtongoza huyu akamwacha, akamtongoza yule akamwacha, akamtongoza yule akamwacha, lakini binti kwa sababu yeye hana uhuru wa kwenda kutongoza huyu na yule na yule na yule ili apate kuolewa, basi hiyo inakuwa ni sababu ya kuwafanya mabinti wajione ni kama wanamkosi. Lakini sema mtu wa Mungu, binti wewe umemkosa Mungu, umekosa Mungu. Ukiwa na wokovu, swala la kuolewa sio swala la kuumiza ufahamu wako. Sasa nirudi kwenye mada yangu kwamba mahubiri ndio manabii na mitume ndio chanzo, na wachungaji vipofu ndio chanzo cha mabinti wengi, wanawake wengi kuuana, kupewa sumu, kunyongwa, kuchinjana vibaya kwenye ndoa zao. Kwanza kabisa unakuta mtu umepita kuombewa, unapopita kuombewa kijana amekuona, kijana mwenyewe naye ni wa mitego na anatafuta wa kumuoa. Basi vile unavyopita na mimi nataka niombewe, na mimi umeinua mikono nataka na uombewe. Pale kijana amekuona, yule kijana aliyekuona sio kama mtumwa na Mungu, amekuona unavyoombewa. Kama ni kwenye mitandao amekuona, kama nini ni wapi amekuona. Alafu na mahubiri alivyotapakaa huku na kule na kule. Mtu ambaye hajaolewa anajiona ana mkosi. Kumbe shida sio ana mkosi, shida ni amemkosa Mungu. Badala ya kuelekeza watu wajue njia sahihi iwapasayo kuiendea, basi wanaelekezwa, wanatazamishwa kwenye mambo ya kijinga na kipumbavu kabisa. Binti anaingia kwenye ndoa, pengine ametabiriwa au ameambiwa au kuna mtu amepata ufunuo kwamba nimepata ufunuo usiku, ni kama umeolewa kwa fulani. Basi na binti naye ananyoka nalo hilo, kwa sababu naye ufahamu wake hujatulia, hujaokoka, anaanza kuona kumbe mtu umemwaza toka mchana usiku kucha unamwaza, utashindaje kumuota? Lazima umuote. Sasa wakishaona watu kama hao, Ambao wamekutana kwenye unabii, wametabiriwa, wakaambiwa, wakaambizana, nimemuota huyu amekuoa na yeye, na mimi ngoja nikamuulize Mungu. Haya basi Mungu na yeye nimeenda na mimi nimemuuliza, amethibitisha, amesema ni kweli. Basi mnaoana bila kuangalia historia za nyuma, huku binti akiwa anamficha kijana maisha yake ya nyuma na kijana akiwa anamficha binti maisha yake ya nyuma. Basi wameoana, wamekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi mitatu, minne. Baadaye kijana kuja kujua mengi mabaya na maovu ambayo binti aliyafanya nyuma, au kijana kuja kujua. Yani kila mtu anakuja kujua na kwamba nimeolewa na mtu huyu, nimemuoa mtu wa namna hii, nimeolewa na mtu wa namna hii. Basi anabaki kuishi kwenye ndoa kwa sababu ya dhana iliyotapakaa, aibu ya kuonekana umeachika. Nitaonekanaje nikiachika? Nimekaa ni miezi miwili mitatu kwenye ndoa niachike, nitaonekana na aibu, sijui nini. Sasa shida, kumbe shida haikuwa mwanaume, shida haikuwa mwanamke. Na kwa sababu moyo wa mwanadamu yeyote una siri ya Mungu, akishafika kwenye ndoa anakuta mbona ile faraja niliyoambiwa sijaikuta kwenye ndoa, ni nini kinamisi hapa? Nini? Kumbe kinachomisi ni Mungu. Mkono wa Mungu umekuwa mbali na nyie kwa sababu ya uovu wenu. Basi mmeshaoana, kila mtu anakuja kujua tabia za mwenzie na wewe unajua tabia za mwenzie, basi mnaanza kuishi kwa visasi na kuviziana, huku mkiwa mnavumiliana, mnaona aibu mkiachana, na kati ndoa yenu inaitwa ndoa changa. Lakini shida ni ule msingi wa mwanzo, ila kama mmekutana kwa namna hiyo bado Mungu anaweza kuwasaidia. Basi manabii ndio chanzo kikubwa sana, ndio chanzo kikubwa sana cha watu kuoana kwenye ndoa, watu kuchinjana, watu kupeana sumu. Sababu unakuta mtu ametoka huko alikotoka, anaambiwa huyu binti nimeambiwa Mungu amenionyesha ndo mke wako wa ndoa. Na kwa sababu naye kijana pengine anajiuliza atapataje mwanamke wa kuoa, kwa sababu vijana tabia mbili. Kuna anayetafuta mwanamke wa kuoa lakini kuzini hataacha. Na tamaa haiondolewi kwa zinaa. Yaani tamaa ya zinaa haiondolewi kwa zinaa. Ila tamaa inaondoka, tamaa ya zinaa inaondoka kwa wewe kumjua Mungu na kumshika Mungu vizuri. Basi nikwambie wewe ambaye uliingia kwenye ndoa ukiwa umeambiwa kwamba ukiingia tamaa itaondoka au kuna heshima utaipata, bado unaona ni bure kabisa, hamna ulichokipata. Anza na Bwana sasa. Huu ni mwezi wa kwanza 2023, kubali wokovu mzuri uingie kwenye maisha yako. Huyo mke wako hana shida, mke wako sio mbaya. Pamoja na kwamba kuna makosa alifanya nyuma, najua mnaweza mkatengeneza tu vizuri na ndoa yenu ikaendelea vizuri. Nisome kwanza maandiko katika Mathayo 23 na ule mstari wa 15, nasoma: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Mnamfanya akisha kuokoka. Mtu akishaokoka alikuwa amefuga rasta, kama ni kijana alikuwa amefuga rasta, au alikuwa ni mwizi, ni kibaka, ni jambazi. Basi akisema kuokoka yeye ni kusema Bwana Yesu asifiwe na kuvaa suruali ya kitambaa ambayo inabanabana kidogo, alafu ni iko juu juu kinjunga fulani hivi, alafu kuwa na muonekano fulani wa kisela kisela, na kuacha kama zilikuwa ni rasta basi kuacha denge, kwa sababu hizo kwenye makanisa mengi hizo muonekano wote Mungu hauangalii. Ila kinachobadilika ni kwanza kusali kanisa la kirokole na kusema Bwana Yesu asifiwe, na kuacha kunywa gongo hadharani, pengine kunywa kwa kujificha, na kuacha kuzini na wanawake hadharani, kuzini nao kwa kujificha. Ila mtu alivyokuwa hajaokoka alikuwa ni mwovu sana, kila mahali anaonekana anafanya hiki anafanya kile, huko amepiga. Lakini akishaingia kwenye wokovu akaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu moyo wa mwanadamu yeyote hata kama hamjui Mungu, lakini asili yake moyoni anakuwa anajua kwamba hiki ninachokifanya sio kizuri, kinachokifanya sio kizuri, ninachokifanya sio kizuri, lakini nifanyaje, niishije? Naona maisha ndo haya haya, nabii wetu mwenyewe ndo hivi anavyoishi, mchungaji ndo hivi anavyoishi, kama ni kiongozi ndivyo anavyoishi. Kumbe picha muda mwingine, picha ya mchungaji, picha ya kiongozi inakuwa inaonekana hata kwa watoto, inakuwa inaonekana hata kwa watu ambao wako chini ya mtu huyu. Mtu akishatoka nje, pengine ametoka ni kwenye uovu wa hadharani, akishaingia kwenye makanisa, ndani ya makanisa ya kiroho yanaitwa ya kiroho na ya kirokole, basi anakuwa ni mwovu wa chini chini.
Kwenda kanisa fulani nakuta akiokoka binti, vijana wanamshuhudia, wanamkaribia, wanachukua namba, ni kama anataka kumuimarisha na kumsogeza, lakini kumbe lengo ni kumsogelea ili aweze kumtongoza. Sasa huyo mtu hawezi kujua wokovu. Akija hapo naye ametoka kwenye uzinzi, alikuwa mzinifu, anavyokuja kanisani anakutana na tabia kama hizo, anajua basi wote ndo walivyo. Sasa naamini wokovu ndo uko hivi, lakini kumbe wokovu sio hiyo, wokovu sio huo. Kuna ladha ya wokovu, kuna maisha ambayo unaweza ukaishi ukampendeza Mungu kabisa. Basi wewe ambaye hujaolewa, nikusii, sio na kuonea wivu usiolewe au hujaoa, sio na kuonea wivu, hapana. Kubali wokovu uingie kila, yani vizuri. Mbona kuolewa ni kitu chepesi sana, unaweza kuolewa kirahisi kabisa, ila kwa namna gani utaingia kwenye ndoa ni wokovu uwe mwingi sana kwenye mwili wako, maisha yako. Na hata kama utakuja kuolewa, ni nabii kweli alikutabiria, alikupa ufunuo, akwambia ameonyeshwa wewe umeolewa na fulani, na kweli ukaolewa naye, umemuoa fulani na kweli ukamuoa. Baadaye umekuja kukutana na majuto mengi na maumivu mengi kwenye ndoa yako. Basi achana na yule, usimchukie, na yeye ndio hivyo alitumiwa na shetani aweze kuharibia maisha yako. Lakini hapo hapo ulipo unaponisikiliza, unaweza ukageuka na historia yako ikawa mpya kabisa. Nimeona shuhuda za wengi hapa kanisani ambao walikuwa wanaishi kwa kuviziana. Mwanamke akimwona mwanaume anasema hili libaya gani hili, ampendi. Mwingine hapa kanisani yupo, mume wake alikuwa ameshataka kumwekea tindikali, ataka amuue, na mwanamke, kwa sababu mwanamke alikuwa anajiona wewe sio type yangu, yani wewe kwanza nilikosea kuolewa na wewe, nilikosea kabisa. Na anamdharau sana mume wake. Baadaye mwanaume akataka aje amtafutie sijui nyongo ya mamba, sijui amtafutie tindikali. Sasa wokovu umeweza kuwasaidia. Sasa unaona ndoa yao ilivyo, hatua iliyofikia ni hatua ni nzuri. Sio huyo tu, ni wengi sana ambao wameweza kusaidika katika ibada tunazozifanya. Kwa hiyo na wewe ulio popote, uliye mbali kwa umbali wowote, Mungu akusaidie, na mimi unaweza kubadilika kabisa. Shida ni msingi, lakini bado Mungu anaweza kukusaidia popote ulipo, ukaanzia hapo hapo ili Mungu aweze kukusaidia ukitafuta kuvunja ule msingi wa uovu uliokuwa umeuanzia, uliokuwa umesimamia ndoa yako, basi Mungu akakusaidia sana sana. Nisome tena andiko lingine, hiyo Mathayo 23, sasa nasoma mstari wa 25. Ole wenu, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ole wenu waandishi ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi, ndani yake umejaa unyang'anyi, ndani yake hakuna wokovu, ndani yake hakuna tafsiri nzuri ya Mungu. Ukimshika Mungu anatakiwa uweje? Yaani mtu akionekana nje unamuona ni kama ni mtu mzuri, ni kama ni mstaarabu, ni kama ameokoka, lakini ndani hamna lolote, ndani hamna lolote, wokovu haumo, ndani umejaa tu umbea, kusinginya watu, kutukana watu kwa sasa. Jamani, kumbuka hapa nimesoma kwanza 15 ile 23 kwamba mnazunguka huku na kule na kule na kule ili kumtafuta mtu mmoja. Akishaokoka mmoja, huyu anakuwa mbaya kuliko alivyokuwa mwanzo, na anakuwa mbaya kuliko hata wewe ulivyo. Na hapa mnamzunguka huku na kule, mnawatafuta watu. Akishaingia kanisani anaonekana nje kweli ni mstaarabu, ni kama ni mlokole kweli, lakini ndani uovu mwingi umejaa, tabia nyingi za uovu, muda mwingine za chini chini. Ila sasa hivi kwa namna ya mambo yalivyo, sio tena chini, ni hadharani kabisa, mtu namuona. Yaani hata akisema Bwana Yesu asifiwe unashtuka, huyu ndo anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana gani asifiwe? Bwana gani hajasifiwa kwenye muonekano wako na tabia zako, afu asifiwe kwa namna gani sasa? Kwa maneno tu. Basi nirudie tena kuisoma hii 25 kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Mnasafisha nje ya kikombe, mnasafisha kwa nje. Mtu Bwana Yesu asifiwe, mtu kama alikuwa anavaa sasa hivi, yani nashindwa nisemeje, kwa sababu mtu yani kinachobadilika ni kusema tu Bwana Yesu asifiwe, lakini kimini vile vile, visuruali ni vile vile, muonekano Mungu hauoni. Kwamba Mungu anaangalia moyo, Mungu haangalii muonekano wa nje. Lakini sasa Mungu anaangalia moyo, sisi wa nje. Mimi Mpagani atajifunza nini kwako ambaye hamjui Mungu kabisa? Unamwambia Mungu anaangalia moyo, yeye anaangalia mwili, anaangalia sura hivi, muonekano wa kawaida na nguo uliyovaa. Sasa unapomwangalia Mungu, unamwambia Mungu anaangalia moyo, basi Mungu mwingine ajifunze nini kwako, na kati wewe ndio barua ya kusomwa, wewe ndio barua ya Kristo, wewe ndio wakala wa Kristo, wewe ndio balozi. Yani kwa uwepo wako wewe, kwa muonekano wako wewe, ilitakiwa kabisa mtu aweze kujifunza mengi kutoka kwako. Basi manabii ndio chanzo cha ndoa nyingi kuuana, ndio chanzo cha wanandoa wengi kuchinjana, ndio chanzo cha wanandoa wengi kuishi kwa kuviziana, kwa kuchukiana. Lakini niseme Mungu anaweza kuwasaidia. Achana na nabii huyo aliyekutabiria, achana naye, mweke pembeni kabisa. Wewe tafuta wokovu mzuri, wokovu ambao unaweza ukabadilisha historia yako na ukaaminika kwa mwenzako kwa wepesi kabisa bila kulazimisha. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.